Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesikitishwa na baadhi ya waajiri kutowasilisha michango ya waajiriwa kwa wakati na kusababisha changamoto kwa wastaafu kutopata mafao kwa wakati. Hayo ameyabainisha leo hii mkoani Mwanza alipokuwa akizungumza na wastaafu kwa lengo la kusikiliza kero walizonazo.
Kuwasikiliza wastaafu hapa Mwanza, na kitu ambacho tunakiona changamoto ambazo zinajitokeza, kuna swala la mapunjo ambalo mstaafu anakuwa amelipwa tofauti na kile ambacho labda alipaswa kulipwa kulingana na michango yake au kulingana na mshahara wake. Kwa hiyo mapunjo ya namna hiyo ambayo yana vithibitisho, yana salary slip ambazo zinaonyesha na michango ilikuja, hayo ni moja kwa moja wateja wetu ambao wamekuja kutuona, wazee wetu, tutawarekebishia mafao yao. Lakini changamoto hapa mkoa wa Mwanza, inaonekana waajiri katika halmashauri za mkoa wa Mwanza kuna changamoto kubwa ya waajiri kuleta michango kwenye mifuko. Kwa hiyo hapa kwa kweli inasikitisha, na mimi leo nimethibitisha wapo mtu amemaliza miaka 4 amestaafu hajapata hata senti 5. Kwa hiyo jambo hili halikubaliki, na ndio tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza na kuhakikisha kwamba hatua za haraka zinachukuliwa mara moja ili waweze kupata stahiki zao. Wamestaafu 2018, waliostaafu 2019 na mpaka leo hajalipwa yani ile mafao yake ya mkupuo, hajalipwa pensheni yake kwa sababu mwajiri hajawasilisha michango. Sasa hii kwa kweli inakuwa ni jambo ambalo halijakaa vizuri kabisa, kwa sababu hawa ni watumishi tena walikuwa wanatumikia serikalini kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo kwa kweli tutalifuatilia na kuhakikisha kwamba waajiri halmashauri watoe kipaumbele kwa watu ambao wameshastaafu, walete michango yao ili waweze kulipa. Kwa hiyo mimi katika watu ambao tumekutana nao mpaka sasa hivi, naona hapa kwa mkoa wa Mwanza hili ni kubwa la waajiri kutoleta michango ya wafanyakazi wao. Kwa halmashauri zinakuwa hazileti michango. Tunaahidi kwamba wale ambao kesi zao ni za moja kwa moja, kuna mapunjo yanayotokana labda na nyaraka au kuchelewa kuleta michango, kwa sababu kuna kesi ambazo tunakutana nazo wakati mtu anastaafu, kuna michango ambayo ilikuwa haijawasilishwa, lakini baadaye michango ikaletwa. Kwa hiyo huyo anatakiwa alipwe sasa kwa kutumia kile kiwango cha michango ile iliyoongezeka.
Waziri Ndalichako amesema kuwa ataweka utaratibu kwa wakurugenzi wa mifuko ya jamii kuwasikiliza wastaafu ili kupunguza msongamano wa matatizo na kuwapa mafao yao kwa wakati.
Wakurugenzi wangu wakuu wa mifuko kuweka mifumo na utaratibu wa kuweza kuwasikiliza hawa watu ili kuondoa ile kwamba watu wengi wakisikia waziri anakuja ndio anakuja kwa wingi, ili wastaafu hawa ambao kwa kweli wamelitumikia taifa hili kwa weledi na kwa moyo wao wote, wanapostaafu wapate haki zao kwa wakati. Na hiki ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndicho kitu ambacho anakitaka. Kama ni marekebisho ya sheria tutapeleka mapendekezo, kama ni hatua za kuchukua, kuna mahali watu walikuwa na legalega kusimamia kama inavyotakiwa, lazima tutahakikisha kwamba kila mtu anawajibika katika nafasi yake.
Baadhi ya wastaafu wamemshukuru Waziri Ndalichako kwa kutenga muda wa kuwasikiliza ili kuweza kuzitambua changamoto walizonazo.
Ninamshukuru sana waziri kwa kuja kutusikiliza wastaafu, sababu tulikuwa na changamoto nyingi. Kwa kweli tunamshukuru sana, na tunaomba alio wachagua kutushughulikia, naomba watushughulikie na yeye mwenyewe asimamie. Tunamshukuru sana na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa changamoto alizokwisha toa kwa wastaafu. Kwa kweli Rais anatujali sana.
Staff, kama mtu ana matatizo ajaribu kuyatatua mapema ili sio kungoja waziri. Kuna idara ambazo zile zenye mifuko yao kufika na kueleza matatizo yake ili aweze kutatuliwa matatizo yake.
Huduma niliyoipata kwa asubuhi ya leo ambayo wameniwezesha kukaa hapa ili nionane na waziri wangu ndugu Ndalichako kutoa malalamiko yangu kuhusu mafao yangu ya ustaafu.
Changamoto iliyonileta ni kuhusu mapunjo ya mshahara wangu nilipopanda daraja 2017. Nilipanda daraja mwaka 2017, nikaanza kufuatilia mapunjo yangu, lakini haikuwezekana. Mwaka 2020 mwezi Wa kwanza nikastaafu. Nimeendelea hivyo, nilipolipwa mafao sikulipwa kihalali kwa sababu nililipwa kwenye daraja ambalo nilikuwa nimeliacha. Sijalipwa pale kwenye daraja nilipostaafia.
Nikiripoti kutoka mkoani Mwanza, naitwa Maridhia Ngemela, M24 Online Media.